Hesabu 23:22, Hesabu 23:22. Nisomee haraka kwa sababu ya muda unaenda. Kitabu cha Kumbukumbu, Hesabu 23:22 mpaka 23. Ujumbe unasema kumbuka Mungu alikokutoa, kumbuka Mungu alikokutoa, ukumbuke kwamba Mungu amenitoa. Nisomee Biblia kitabu cha Hesabu 23 mstari wa 22. Kitabu cha Hesabu, ndio maandiko yanasema, eti macho hayaoni vizuri.
Hesabu 23.
Bwana akubariki.
Neno la Bwana inasema, Mungu amewaleta kutoka Misri,
Biblia inasema Mungu amewaleta kutoka wapi? Mungu amewaleta kutoka Misri. Mungu amewaleta kutoka Misri. Maana yake nini? Mungu amewatoa katika uwanja wa Misri, amewaleta katika nchi yenye maziwa na asali. Makofi kwa Bwana. Mungu ametutoa, ametutoa Misri, ametutoa pabaya, ametutoa kwenye mashimo, ametutoa kwenye vinywa vya simba. Wako waliokuwa wanataka kutumeza, Mungu ametutoa. Wako walioturoga, Mungu ametulogoloa. Mungu wako waliowatutabiria mabaya, lakini Mungu alitutabiria yaliyo mema. Makofi kwa Bwana. Ndio maana Biblia inasema Mungu ametutoa wapi? Mungu ametutoa Misri. Watu tunajua Mungu alikotutoa. Kuna wengine tulikuwa tumepotea, kuna wengine tulikuwa tumekwisha, lakini Bwana alipokuja akasema, mwanangu nakutoa. Watu waliokuwa wamekuroga, walikuwa wamekuweka kuzimu, leo hii nakutoa. Walikuwa wameisha kukaanga, leo hautakaangwa. Watu tumetoka mbali. Sema amina kubwa, sema amina kubwa. Ndio maana Biblia inasema Mungu ametutoa wapi? Mungu ametutoa Misri. Manake Mungu ametutoa kwenye uchawi. Mungu ametutoa kwenye ulevi. Mungu ametutoa kwenye ukahaba. Mungu ametutoa mahali pabaya, wapendwa. Kuna wengine walikuwa wanalewa mpaka wanalala. Sema amina kubwa. Yaani mpaka kukumbuka nyumbani ilikuwa ni shida, lakini Bwana akasema nimekutoa Misri. Haleluya. Nimekutoa wapi? Nimekutoa Misri. Bwana ametutoa wapi? Ametutoa Misri. Mungu alikotutoa ni mbali. Ukumbuke Mungu alikokutoa ni wapi. Mungu amekutoa mahali pabaya. Kila mmoja anajua maisha yake hapa. Kila mmoja anaelewa alikuwa anaishije. Kila mmoja anaelewa ilikuwa kuwaje wakati wa miaka 5, ulikuwa kuwaje wakati wa miaka 10, ulikuwa kuwaje wakati wa miaka 20, ulikuwa kuwaje. Watu wengine waliugua, wengine walisema kwamba tutapona, lakini leo Yesu akasema nitawaponya, nitawatoa Misri. Haleluya, haleluya. Sema amina kubwa. Hebu nisome Biblia inasema.
naye ana nguvu kama nguvu za nyati.
Biblia inasema huyu aliyekutoa Misri ana nguvu kama nguvu za nyati. Sema amen. Ana nguvu kama nguvu za nyati. Aliyekutoa Misri anazo nguvu. Mungu tulionaye anayo nguvu. Mungu uliyempokea anayo nguvu. Wachawi watashindwa na mizimu itashindwa, majini yatashindwa na magonjwa yatashindwa, manafiki watashindwa na wabaya watashindwa, kwa sababu aliyekuita na aliyekutoa anayo nguvu kama za nyati. Anayo nguvu kama za nyati. Hatutaogopa, hatutatikisika, kwa sababu aliyetuleta na aliyetutoa ana nguvu kama za nyati, ana nguvu kama za simba, hata kuliko simba. Makofi kwa Bwana. Sema amina kubwa. Na ndio maana upo, na ndio maana unaishi, na ndio maana unaendelea, kwa sababu Mungu wa mbingu na nchi amekutoa wapi? Amekutoa Misri. Anapokutoa Mungu Misri, usiganganie kuishi huko.
Amina.
Sema amina kubwa. Mpaka 23 imeisha.
23.
23.
Hakika hapana uchawi juu yao.
Biblia inasema hakika hapana uchawi tena. Sema hapana uchawi tena. Anasema hakika hapana uchawi tena. Kwa hiyo juu yako hakuna uchawi tena. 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 Juu yako hakuna uchawi. Ne kisiwe. Kama ulienda mkono. Juu yako hakuna uchawi tena. Juu yako hakuna uchawi tena. Juu yako hakuna uchawi tena. Kwa sababu aliyekuita Ana nguvu isiyo ya kawaida. Juu yako hakuna kotaka ndio juu yako hakuna uchawi tena. Juu yako na kuchokanye. Juu yako hakuna uchawi tena. Abandi tibai kwenda naye kendo. Juu yako hakuna uchawi tena. Hakuna uchawi tena kwa jina la Yesu. Hakuna uchawi tena kwa jina la Yesu. Hakuna uchawi tena kwa jina la Yesu aliye hai. Hakuna uchawi, sema hakuna uchawi. Sema hakuna uchawi. Sema hakuna uchawi. Sema hakuna uchawi tena kwa jina la Yesu. Inuka! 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 Hakuna uchawi juu ya maisha yako. Watu wanatega uchawi juu yako. Watu wanakwanga usirogeke kwa mamlaka ya Baba yetu wa mbinguni. Juu yako hakuna uchawi tena. Juu yako hakuna nini? Juu yako hakuna nini? Naomba ufumbe macho yako nikwambie jambo. Naongea tena kwa mamlaka ya Baba yetu wa mbinguni. Maandiko yanasema juu yako hakuna uchawi. Sasa nami naongea tena, aliyeweka uchawi juu yako na kuanzia leo, na walioleta uchawi usiku juu ya maisha yako, na walioleta uchawi kwenye ndoa yako, na walioleta uchawi katika kazi yako, na walioleta uchawi, waliochukua udongo wa nyayo mahali pale ulipokanyaga ukatoka, wajanja wakachukua ule udongo wakaufanyia uchawi. Kila unakotembea hata baraka hakuna, kila unakokwenda kupataka ni pagumu. Nataka nikwambie, aliyeleta uchawi juu yako, maandiko yamesema hakuna uchawi tena, hakuna uchawi tena. Natamka wazi kabisa, hakuna uchawi kwako mama ulio katika ndoa yako. Kuanzia saa hii uanze kukimbia, uanze kuondoka, uachilie maisha yako, uachilie kazi yako, uachilie mume wako, uachilie watoto wako, uachilie mume wako. Kila aina ya uchawi lazima ufutike, kwa sababu Bwana akasema hakuna uchawi tena juu ya Israeli, hakuna uchawi tena juu ya mwanamke huyu, katika jina la Yesu Kristo. Wako watu ambao wamewekewa uchawi juu ya maisha yao, na usiku wa leo wako watu ambao wamewekewa uchawi katika njia kazi zao. Wako watu wamewekewa uchawi katika njia zao. Wako watu wamewekewa uchawi katika familia zao. Wako watu wamewekewa uchawi katika ndoa zao. Kila mara ni shida, kila mara ni ugomvi, kila mara ni matusi, mambo hayaendi, mambo yamegoma. Nataka nikwambie, Bwana anasema leo uchawi huo hautaendelea kuwa juu ya maisha yako, hautakuwa juu ya maisha yako, hautakuwa juu ya maisha yako. Na inapotamka leo hii, huo uchawi uanze kuondoka. Chochote kile juu yako kianze kuachilia maisha yako, kilichokamata ndoa yako kianze kuachilia ndoa yako, kilichokamata watoto wako kianze kuachilia watoto wako na kazi ya mikono yako, katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yamesema hakuna uchawi tena katika Israeli. Watu wameroga maisha yako, watu wametembea juu ya kazi yako,